Na 30. Deal nayo, si ndio eh? Deal nayo. Namna mojawapo ya kudeal na kitu ambacho hakiko sawa kinachoendelea ndani yako, verbalize the word of God. Liseme neno la Mungu, si ndio eh? Liseme neno la Mungu. Ni dawa nzuri sana. Yaani fulani amepandishwa cheo, sikia pu. We kama una namba yake ya simu, mpigie haraka sana. Lishinde hilo litabia. Mpigie mwambie, hongera mwenzangu, umepata kazi. Haisee, hongera sana. Ukafanya vizuri sana huko. Moyo wako unakwambia, umenifanyaje? Umenicheat. Moyo wako, akili yako ilitegemea urespond hivyo hivyo, akasema, kwanza nafuta namba yake. Moyo shetani anavyoharibu watu. Mtu amefanyishwa cheo unafuta namba. Ili siku na shida ya milioni 10 usipate. Unasikia? Imemzidi vitu kila kitu. Piga simu. Haleluya. Yeah, hiyo ndio namna ya kushinda. Unakaa kinakutafuna, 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 unasikia kana ugonjwa wa moyo. Kameletwa na nini? Tabia ya kwamba akipata vitu anasema No, verbalize. Haleluya. Verbalize. Na unajua kwenye hii dunia kama ukitafuta jambo jema alonalo mtu utalipata. Siku moja kuna mtu alikuwa ameniudhi. Amefanya jambo aliko sawa. Mmoja wapo likaniudhi kweli kweli. Alafu moyoni mwangu nikaanza kupata shida na huyo mtu. Nikiona post yake nasikia pa! Post imepita. Unaweza kuogopa kuscroll kwa sababu utaanza kuumwa. Unajua nilifanyeje? Nikakusanya mambo yote mazuri aliyowahi kunifanyia. Nisikilize vizuri. Nikakusanya mambo yote mazuri aliyokufanyia. Nikatulia mahali palipotulia. Nikatafuta namba yake, nikampigia simu. Nikampigia simu, nikamueleza namna alivyoyabariki maisha yangu. Unajua kafanya kosa moja. Nikagundua ni mengi. Lakini kwa kamoja kalikuwa kanatembea kama umeona eh? Katafuta chumba cha kukuharibu. Unajua baadaye hata posti zake nikawa naziona vizuri. Do you know mara nyingi sio tunachukia, sio watu wana makosa. Ni kwa sababu tunawachukulia vibaya. Hivi unajua mtu siye mkubali hata akisema kweli hilo kweli inaonekana ina kasoro. Hata hujasikia. If you hate somebody, hakuna kitu kizuri atafanya ukakipenda. Amesema Yesu ni Bwana, alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Sasa kwa nini aseme kwa sauti ya juu? Umeona kukiwepo na hali fulani ya kutoelewa huku ndani, unakuwa kama mchawi. You just hate for no reason. Anasema yani anahubiri kweli, ila kwa nini avae jinsi? Jinsi inaanza kukwaza. Unatafuta tu namna ya kuendelea kufanya nini? Kuteswa. Na unafikiri ndiye anateswa hapo unapoongea, wewe ndio unakandamizwa. Unakandamizwa. Unatafuta ugonjwa wa moyo, utakufa kabla ya muda wako. Lakini tunajua namna ya kurespond. Hallelujah. Yeah, you let the word of God flow. Umeona eh? Yaani mtu kwa sababu amekukwaza, amesema, hey, kwa nini anaposti status nyingi hivyo? Tena ameposti za jana na za leo, akarudia za leo. Ya, ina maana yeye mwenyewe ndo anajiona tu kwamba anajua watu wanahitaji kurudia rudia. Mbona hata apostle hajarudia? Kinakuuma hivyo. Kwa sababu unatembea kwenye nini? Offense. Ukitembea kwenye offense, macho yako yanakuwa hayaoni mambo yoyote. Kwa hiyo anasema hivi, ndio maana hakuna jambo jema utatenda kwa mtu asiyekupenda likaonekana sawa. Vivyo hivyo, hakuna jambo baya utakalolifanya kwa mtu anayekupenda baada ya sikuone wa maana. Ndio maana pamoja na udhaifu wote wa mwanadamu, Mungu anaona bado watu wa maana kwa sababu anawapenda. Upendo, angalia tabia ya upendo. Upendo una tabia moja. Kama hujajua inabidi ujue. Upendo una tabia moja, unasitiri wingi wa dhambi. Ina maana upendo unajitahidi kutafuta wema hata uliojificha, mbali na kwamba kuna ubaya unaoonekana. Ndio maana penye upendo mahusiano yote yanadumu. Lakini kama hakuna upendo, unatafuta kasoro mahali ambapo hakuna kasoro.
Narudia tena. Unatafuta kasoro mahali ambapo hakuna nini? Kasoro. You can see kasoro mahali ambapo kila mtu anaona hakuna kasoro. Ni mpaka ufunguliwe macho asema, yaani ndugu yangu, mtu amehubiri masaa 3 ametoka jasho, kasema mambo ya mazuri, ulichoona ni hicho kimoja alichokisema. Na in fact hakumaanisha hivyo. Tukamwambia, ulimaanisha nini pale? Anasema hata kama alimaanisha hivyo, kwa nini aiseme? Never be offended. Hallelujah. Never be nini? Offended. Usitembee na makwazo, usitembee na chuki. Mwamini ni kiumbe kilichojaa upendo. Jifunze kutembea hivyo. Hallelujah. Jifunze kutembea hivyo. Kasoro za watu zikitajwa, tafuta wema kwenye ule, ndani ya ule mtu. Usijifunze mwenendo kwa vyama vya upinzani. Sijasema vyama vya upinzani afanye vizuri au afanye vibaya, sijasema. Mimi sio mwanasiasa. Na kama ni mwanasiasa sikwambii chama changu ni kipi. Nisikilize hivi, usijifunze mwenendo kwa sababu kwenye siasa hata kwenye speech nzuri unatafuta nini? Kasoro. Inajengwa barabara kijijini kwenu, linatoka pale linapita, akasema shida ni kwamba amesogezea sana karibia na nyumba. Yaani wanakijiji mmeona karibia na nyumba pale, ameweka lami ndefu. Sasa lami sijui ndefu. Yaani uonekane tu kuna nini? Kasoro. Ndugu yangu, you are not a politician, you are a believer. You are a believer. You are a believer. Na nielewa mtumishi wa Bwana? Yeah. You are a believer. Upendo husitiri wingi wa dhambi. That's why kilichofanya Mungu asione dhambi zetu alikuja katika mwili ni kwa sababu ya upendo wake. He focus on helping us, not condemning us. Sababu kila palipo na pendo pana uhuru. Lakini pale ambapo hakuna upendo pana hukumu, pana adhabu. Maana kuna mtu anatangaza hatia ya mtu mwingine. Wewe niwaambie, kinachoua mahusiano ya aina yoyote hizo tabia. Iwe ni mume na mke. Ukiona watu wanaanza kurekodiana makosa, haya mahusiano hayawezi kudumu. Ukiona wanaanza kuspot vitu na madhaifu ya mtu mwingine, yaani hata kama ni kiongozi wako, cell leader, ni rafiki yako tu wa kawaida ya kupeana hai, ukiona unaanza kuona makosa, shetani ameanza kushughulika na moyo wako, itavunjika. Na Mungu anataka mahusiano ya dumu. Haleluya. Anataka mahusiano ya dumu na yazae matunda. Mtu ambaye alikuwa anakusaidia na kuinspire kufanya Bible study, unaanza kuona, unagundua miguu yake ina matege. Siku zote ulikuwa wapi usione? Nimetoa mfano wa matege kwa lugha ya picha, sawa eh? Yeah. Matege inawezekana hata mimi ninayo. Wala hujui amekaa wapi. Labda ndani kwenye ulimwengu wa roho. Umeelewa maana yake? So the enemy focuses on what is wrong. Unajua Mungu ana focus kwenye nini? Upendo hauangalii nini? Madhaifu ya watu wengine. Nafikiri umesoma kwenye Wakorintho wa kwanza 13. Tabia yake moja ni nini? Ni kutohesabu maovu. Ni kutohesabu makosa. Doesn't count wrong. Kama unakosewa na rafiki yako, umeanza kulisti mambo anayokosea, niko tayari kukuambia hamna muda mrefu kuachana. You leave. Ukianza tu kuona unahesabu makosa, makosa yake yanapiga kelele kuliko mambo yote mazuri aliyofanya, you are about to destroy relationship. Hello? Na Mungu anakuchukia kuachana. Unajua hiyo? Yeah, ina maana God is a master lawyer kwenye relationship. Na anatufundisha hivyo. Kwa tayari alichukua mwili akaja kwetu ili atufundishe namna alivyo. Akaja kwetu. Na ndo maana katika uhusiano wetu na Mungu, unajua kwa nini unaitwa ni wa milele? Ni kwa sababu hatukosei. No, ametupa uzima wa milele na akaweka garanti kwake ya kwamba sitawahesabia makosa tena kamwe. Sema dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Anaposema hivyo hajasema haukosei. Ndio maana kwenye Warumi 4 mstari wa 8 anasema heri waliosamehewa makosa, heri waliositiriwa dhambi zao, heri wale ambao Bwana hawahesabii kuwa na hatia. Maana ya kama Mungu ameacha kuhesabu hatia zetu, anahesabu kitu kingine. Iko sawa eh? Iko sawa eh? Iko sawa.
Ndio maana hata kama kuna mtu ameanguka, amerudi nyuma, ameenda mbali, amekuwa hayupo, ndugu yangu, still unaweza kuona kitu cha muhimu ambacho Mungu anafanya kwa yule mtu. Never forget to reach out. Usisahau kumrudia yule mtu ukijua kwamba Mungu anafanya kitu. Haleluya. Haleluya. Kwa tukimjua Mungu tutaanza kutazama mambo kama Mungu. Umeona eh? Halo? Halo? Umeona? Huu ni mtazamo wa dunia? Hapana, dunia inawaza tofauti. Dunia inawaza mpende akupendaye, asiyekupenda kula kona. Chana naye. Upo mpaka hapo eh? Ya, lakini Mungu anatuleta katika ufahamu mwingine ambao uko ufahamu wa juu. You look at the best in people. He looked at the best in us. Akaja. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee. In fact, alikuja kwa walio wake, walio wake hakumpokea. Aliacha kuja? Aliendelea kuja. Lakini katikati ya wale, bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. That's how it works.